Fire sign au watu wenye element ya moto, tunaangalia weekend hii itabeba energy gani, na hii ni kwa watu wenye nyota Aries, Leo na Sagittarius, yaani nyota ya punda, nyota ya simba na nyota ya mshale. Nilipokuwa nasoma energy weekend hii, kuna vitu kadhaa nilionyeshwa. Na spirit ilikuwa inaonyesha kuwa weekend hii inaweza kuonekana yenye misukosuko, yani it's a messy weekend, weekend yenye misukosuko, lakini ndani yake kuna baraka ambazo zitakuwa zimejificha. Kwa hiyo kama ni mtu wa fire element, naomba unisikize kwa makini. Kwanza kulikuwa kunaonekana kuna nishati ya mtu. Huyu mtu alikuwa akiamini kwamba hakuwahi, yani hukuwahi kuwa tayari kuondoka. Yaani yeye alikuwa anakufanyia makusudi, anafanya kila kitu, lakini anajua hautaondoka. Alidhani wewe ungeendelea kumtafuta, ungeendelea kumtumia ujumbe, ungeendelea kumsubiri, ungeendelea kumpambania peke yako. Kwa sababu alijua wewe huwezi ondoka katika ule uhusiano ule, hata angekufanyia nini ungeondoka. Lakini sasa wewe ulipoamua kuachia na ukaendelea na maisha yako, ndipo huyu mtu alianza kutambua kuwa ulikuwa makini na wewe si mtu alivyodhani. Sasa spirit inaonyesha kuwa kiburi chake cha huyu mtu sasa anapambana na kiburi chake, anapambana na hamu yake, anataka kukutafuta, anataka kuwasiliana na wewe, lakini bado ana sita sita. Kwa sababu hataki kuonekana yeye ndio anakutafuta kwanza. Sasa pia wakati huo huo spirit ilikuwa inanionyesha kitu fulani. Kuna watu wanaokuthamini, mtu wa fire element. Kuna watu wanaokuthamini, kuna watu ambao wanafurahia uwepo wako, kuna watu ambao wanafurahia mafanikio yako, na si kwa watu wanafurahia tu, wanafurahia kwa moyo wa kweli. Kwa hivyo ninachokiona ni kuwa kunaweza tokea mialiko, sherehe, mikusanyiko ya kijamii na mazungumzo ambayo mazungumzo yatakuacha ukiwa na motisha mpya. Kwa hiyo ukialikwa usikose kwenda, jua kuna watu wanaokupenda, usione kila mtu ni mbaya. Pia kitu kingine, usijifiche ndani ya nyumba weekend hii. Ukiwa kuna nafasi ya kutoka, wewe toka, kwa sababu baadhi yenu kuna fursa zinaweza kukutana na wewe kupitia mtu, sehemu au tukio ambalo hukulitarajia. Kwa hiyo nenda. Pia spirit ilikuwa inaonyesha kuna milango mipya ama ubunifu fulani. Ikiwa pengine wewe ni mtu ambaye umekuwa ukifikiria ama kuna vitu kwa umefanya pengine ukakwama, ikiwa iwe ni kuhusu biashara, kazi, ama pengine unataka kuwa content creator ama content yoyote, kufanya maudhui au kuyatengeneza, au kuna lengo fulani la maisha yako, usijilazimishe kupata majibu, unasikia? Kwa sababu nyinyi mnaona mmefail. Sasa spirit inakwambia utakapoacha kujaribu kuweka kila kitu, yaani usijaribu kwa nguvu, lakini uweke tu wazo sahihi, itakuwa ghafla sana, kila kitu kitatokea kama kinavyopaswa. Msikilee nguvu ile ya kuwa lazima hiyo, hapana, kwa sababu vitu vyote viko upande wenu, na ukianza yani sijui nieleze kivipi, lakini usijaribu kuweka kwa nguvu zaidi, yani usijaribu kwa nguvu, usilazimishe, kila kitu kitaingia katika mstari wake, na kikiingia kwa mstari wake utaanza kujiuliza, kwa nini sikulifanyia kazi mapema hili? Mbona sasa liko sawa? Kwa hiyo usikate tamaa. Kitu kingine ni kuwa ni weekend, kama nimesema, kuna mtu atakuonyesha wazi kuwa anakuvutia au anaweza kujaribu kuanzisha mazungumzo ya mapenzi na wewe. Pia utapokea mwaliko sehemu yoyote, na mwanzoni unaweza ukawa umekataa, pengine hata umeshaambiwa na ukakataa, lakini ukiamua kwenda utafurahi sana katika mwaliko, sababu katika mwaliko nimekuambia kuwa kuna fursa mpya, kuna watu ambao utakutana nao na watakubadilisha mambo mengi sana. Pia unaweza sikia habari nzuri ama taarifa nzuri sana ya kuthibitisha kuwa nilikuwa sahihi. Yaani hisia zako zinakuambia kitu lakini haujapata ile approval kwa hichi kitu kwa sawa. Sasa ukweli ambao ulikuwa ukiuhisi utakuweko na utajidhihirisha ukweli. Kwa hivyo kitu ninachotaka kukwambia katika weekend hii ikiwa leo ni Ijumaa ni kuwa usiogope kuonekana, usiogope kushiriki, usiogope kuonyesha vipaji vyako. Kubali nafasi mpya yote inayokuja kwako, kwa sababu weekend hii inaweza kuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa katika maisha yako. Amini mwongozo unaopata, fuata intuition yako, kile ambacho unakisikia ndani yako, ile sauti ya ndani fuata, na usiruhusu hofu yoyote iweze kutawala, kwa sababu hofu siku zote huwa inazuia baraka zako. Sasa wewe kuwa tayari kupokea baraka ambazo tayari zimeanza kufunguka.
Kumbuka katika chaneli yangu ya Dr. Mwaka Global ndipo unapopata nishati siku husika, utabiri, elimu ya namba na masuala mengi. Kwa hiyo usikose kulike, usikose kucomment, usikose kushare na usikose kusubscribe. Mwisho kabisa, hiyo kengele unaigusa, unapoigusa unakuwa kila video inapotoka unakuwa kwanza kuiona. Karibuni.